Na ndipo nikasema na mimi nikuite, nikuelezee mke wangu ambaye niliacha Kenya has not come to pick me in the airport 3 days down the line. This is not going down very well. I'm starting to smell a rat. I'm starting to smell a rat. Maybe something bad has gone around. And when I called a friend, Nili, Nili tells me there is something she wanted to tell me.
Hello, what's up everybody? It's your girl D and welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed to my YouTube channel, make sure you subscribe to my YouTube channel and turn on the notification so that anytime na post unapata notification, unaweza kuwatch wa kwanza. So today I'm here with this lady and Mr. Partrick here. So Mr. Partrick alikuwa na kutoka US and alikuwa amenipigia like 3 days ago, akaniambia anakuja niweze kumchukua airport, but the time that I was calling him hiyo siku ya kumwendea akaniambia I cannot, kuna issue imetokea, so haiwezi make, siwezi weza kumwendea, na as I respect people's decisions, mi pia nika respect, so sikuweza kumwendea, but I'm here with him. Aha, tuweze kujua mbona ameniita, niweze kujua ni nini inaendelea ya that's why niko hapa na hao nijue ni nini. So Mr. Partrick, hi.
Hi.
Naweza kuuliza how is US?
The US is very okay and you're doing very well. I'm here, just meet you and see what we can talk TikTok here. Yes.
That's nice, and as I can see that you are with a lady.
Yes, It's a friend of my wife.
Ni vile
I left my wife for so many years ago ku Kenya na huyu ni rafiki yake wa maisha marefu and I just decided to come with her. Yes.
Okay, so you have a wife.
Yes, I have a wife in this country, Kenya, and there is a lot of ups and downs. No, I make a lot of money in the US and tunatuma Kenya ukiwa umeacha bibi, you live and you make sure you are bringing money, remitting money back home. And that is what our government says. The president tells us to bring back money into the country. And when my wife is around, I knew that was the right person to bring money to so that we can develop, we can live another level. In the US, in fact, I'm living very well. I've been making money, though there are ups and downs. But that's why I've come to meet you so that I can tell this story, how it really happened, because it hurts my heart. My wife had to relocate from the place we were living, and like he's not corresponding, he's not talking me to me back. When I call for my phone calls, sometimes she picks, sometimes she picks unequivocally without really seeing into it as if it's something real between a man and a wife. And that's why I've come to tell this story so that wherever she is, even she can get and to hear to this. And that's why I came with this lady who is a good friend of hers and also a good friend of mine because we communicate very rarely. Sometimes I call and she picks very well and we talk. And I'm realizing that my wife, maybe she's bought somewhere else and she's living, but I don't know this place. But when I call my this lady here, who is a good girl from this country and a friend of my wife, she has a story to tell me, but she has been telling me that I should appear, natakiwa nikuje ndio anielezea hizi niambia kwa simu. And I've been in the country for the last 3 days. In fact, I'm living in the BNB. Yes.
Okay, let me interrupt. I want to hear, nataka nisikie sauti yake at least and hata nijue jina yake juu simjui. Hi.
Lily.
Hi,
Na unaitwa nani?
Naitwa Nelly. Mi ni friend ya bibi ya Partrick. Yes, ni mafriends wangu.
Okay. That's nice. So tuendelee. Like so Partrick, naweza kuuliza, naweza rudi nyuma kidogo nikuulize. Unajua vile ulinipigia simu ukaniambia ati we something imehappen, so singekukujia airport. Like so mi sikuweza like kujua, siku si nika like nilikuwa na ile wasiwasi like maybe utanitafuta nini nini, but finally umenitafuta, so what really happened?
For the 3 days nimekuwa around, I've been confused because how do you come to your own motherland na unaishi kwa BNB and your wife is kind of not picking your phone, sometimes picking, sometimes not picking. And it's like I thought you will come to the airport even to pick on me with my family.
They have not done that. And that's why I called you. And I want to be sorry because I've been busy. In America we don't sleep. In America we do 24 hour working or doing something. I've been on my computers and my rearrangement of some things around in the country. But I just want to tell you this story that I have been bringing money back to this country, millions and millions of money. And this money I've been channeling it through my wife. And my wife is kind of not being serious with what I thought I will get when I come back. Ndio maana nimefika na ningetaka usikie story, labda inaweza kutusaidia mahali ili huyu mwanamke, labda I'm calling him mwanamke because of what the behavior that I'm now realizing when nimefika hapa Kenya. Yes.
So vile ulifika ndo aliacha kupick calls ama aliacha kupick calls early ukiwa uko hivyo? Like aliacha kupick calls time alikuwa kukujia airport ama ameacha kupick calls lini? Like aliacha kupick calls lini?
When I was in America, she used to pick because sometimes we men unasemanga I'm in the US, and when the wife knows that you're still in the US, she will pick the calls. But I told her that in 2-3 days I'll be flying back to the country, in my motherland. And she knew that very well that I'll be coming back. So wakati nilifika airport, of course you have to be alerting her that nimefika, so that naye akuje kunichukua airport. Basi hiyo ndio the last call I gave her, and she's not picking calls anymore. I've been here for 3 days at the airport, just languishing and living in the B&Bs, and it's very expensive, in fact, living in B&Bs. While I thought I have a home to go to. And no, going to a home, you need a lady or a wife who should take you to your home. And I left a wife. So this is very disturbing. That's why.
That's why, yeah, I understand by the way, kwa sababu kuna venye maybe ulitaka wife yako akukujie, akuweza Kufika uko airport kukukujia, so you can be stressed.
Yes, the hacking.
Na vile ukiwa maybe majuu huko US ulikuwa una like unasema this day ifika at least niende nione wife yangu nini nini.
Yes.
So that day maybe you are so stressed. So I understand. So today like I want to niwape time mniambie what we are here for. Like nataka nijue tuko hapa kufanya nini. Hata mimi sijui.
Okay.
Sasa nijue tuko hapa vile umenileta tujue ni nini. So that's why nataka niwape time mniambie tuko hapa.
Okay. Me as Patrick, I've been seeing you on YouTube, and I've been seeing you bring families together and speak. When you put your videos, I watch, and when I watch, I will see people have aired their views, and probably these views have resulted into some good outcomes. Na ndipo nikasema na mimi nikuite, nikuelezee mke wangu ambaye niliacha Kenya has not come to pick me in the airport 3 days down the line. This is not going down very well. I'm starting to smell a rat. I'm starting to smell a rat. Maybe something bad has gone around. And when I called a friend, Nili, Nili tells me there is something she wanted to tell me, but she wouldn't have told me when I was in America on my phone calls, that I was to appear in person so that she could tell me the secret. And now I think we have discovered what has been going around between my wife and whatever she does. And probably she will be telling me where we can find these people.
Okay, wacha atuambie ni nini ametuleta sasa, ni yeye ametuleta in short. Okay, atuambie mbona ametuleta na tujue, tuweze kujua why.
Okay, majina yangu ni Nelly, hivyo nimesema. Patrick ni best yangu na bibi yake. Na amekuwa akitumia bibi yake pesa na amekuwa akimfanyia mambo mob. But sasa imefika time wife yake amekuwa mpaka anamuavoid, hataki stori zake juu alisikia anarudi.
Okay, so you two you were talking akiwa huko, so ulikuwa unajua alikuwa anamtumia doni ni nini? Oh, okay, nimeelewa sasa.
Yes. Ni juu ni marafiki zangu wa ndani sana. Kwa hivyo hakuna kitu sijui ya huyo bibi yake juu ni rafiki yangu sana. So alibuy place ingine apart from penye walikuwa wameelewana na bwana yake, akaamua anunue pali pengine na akajenga. Lakini sasa ameifanya ikuwe ni siri, Hatakangi bwana yake ajue mambo zake na hataki ajue ile kitu anaendeleza. Sasa mi nikaambia Patrick vitu zingine hatuwezi ongea kwa simu, lazima akuje tuonane ndio tuweze kuongea. Sasa
By the way, kitu kama hiyo I know ni ngumu sana uweze kumweleza kwa sababu umesema aliweza kununua another place kuliko si penye walikuwa wameagree like anunue. Oh, okay.
Sasa ndio nimekuja nimfichulie juu hata ni kama bibi yake asha move on na life, lakini sasa Patrick ako kwa giza. Na sasa juu mimi najua mpaka mahali wife yake alinunua shamba na ni rafiki yangu na hakuna kitu yake sijui. Sasa nilikuwa nataka nimsaidie at least hata aende ajue ni wapi, ndio ajue vile atafanya.
Oh. So as in, so hata she is your good friend, wewe unamjua in and out kabisa. Like so wewe vile ulikuwa unajua hivyo ungeweza kumwongelesha like okay, na nikuulize, acha niache na nikuulize, wewe ulikuwa unajua aliacha kucommunicate na Patrick vile Patrick aliland?
Mimi aliniambia, alinipigia simu akaniambia Patrick alikuwa kuje kama siku 3 hivi zimepita. Lakini sasa akaniambia yeye hataki stori zake na hata hataki ajue pali yako. So mimi nilikuwa najua hata Patrick akifika hakuna vile wata communicate.
Oh, so you knew everything like alikuwa amekisha kuambia ni haezi muendea ama alikuwa amekuongelesha akakwambia mimi siwezi muendea hivi hivi juu vile Patrick amesema yeye amekuwa akilala kwa BNB na it's so bad, like anajua bibi yake alikuwa amenunua mahali, so huyo bibi yake alikuwa amekuelezea everything.
Alikuwa ameniambia kila kitu na ndio nimekuambia alikuwa hata asha move on na life yake.
Oh, okay.
Hata ako asha move on, hakuna kitu anataka ya Patrick.
But sasa hakukuwa anakuambia like vile Patrick, but still Patrick alikuwa anamtumia pesa because Patrick ni mume wake like so mi kuna pahali siku get like alikuwa anajua Patrick ni mume wake na alikuwa anamtumia pesa, so like we alikuambia hataki story na Patrick kabisa?
Aliniambia yeye hataki story na Patrick kwa sababu sasa unaona hata hawana mtoto na yeye. Patrick aliendanga. Sasa yeye alikuwa anataka kujaribu vile hata anaweza pata mtu mwingine labda apate mtoto juu anaona sasa bwana yake ameenda US amekaa miaka mingi, kazi yake ni kutuma tu pesa na kukuja akienda.
So Patrick, nikuulize, so you don't have a baby, hamna mtoto na your wife?
You know, wakati nilimuoa my wife, we didn't really don't have a child. And I've been in the US for 9 years, mind you, for 9 years. You know, in the US, you don't just go and come out. You go settle, do your things, and it really takes a little time. So I took 9 years before I came, and before I left, we had no baby. I had just married.
Okay, before you left, mulikuwa mmekaa how long? Maybe mulikuwa mme stay for how long in your marriage before uende your long distance sasa?
We had almost 10 to 15 years before I left.
So between hiyo 10 to 15 years hamjakuwa na
No, we didn't have a baby. Yes, but I believe God will still have his own time where we can have a baby. That is always my thought.
Okay.
Yes.
So it's okay. So vile umesema like umesema utaweza kutupeleka penye alinunua.
Yes.
Okay. Na nikuulize, ye, well, unajua okay, umesema ali move on. Unajua sijakuelewa, kuna ku move on different ni gani?
Kumove on ni kumaanisha ashapata mpaka mtu.
Nelly, uko ready kutupeleka hiyo place?
Mi sina shida, niko ready kuwapeleka.
Oh, na Patrick, are you okay with that?
I'm very okay, and I trust Nelly because she's been on me very much and telling me how these things happened and where the friend is, who is my wife. I love that woman with all my heart. And I still love her. I just want to know what she did with the money I sent and where she settled.
Oh, okay.
I'll be very grateful to know.
So guys, endeleeni kufuatilia, we know what will happen guys. So bye till next time.